Swali kubwa mchana wa leo, na ni Mungu anauliza, niambie nimekunyima nini mwaka 2021? Kipi kinachotakiwa kufanya ambacho sikufanya katika maisha yako? Nijibu, nimekunyima nini? Ni kweli kuna siku sikukupa chakula, lakini nilikuvisha mavazi. Ni kweli kuna siku sikukupa mavazi, lakini nilikupa chakula. Nimekunyima nini wewe? Ni kweli sikukupa mtoto, lakini nilikupa ndoa basi. Wewe nimekunyima nini wewe? Ni kweli ya kwamba sikukupa elimu, lakini nilikupa biashara. Nimekunyima nini mwanangu? Kipi sijakupa? Ni kweli kwenye ndoa yako sikukupa amani, lakini at least nilikupa mahali pa kupumzika unapoingia jioni. Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli mwanangu, kuna wakati niliruhusu msiba katika nyumba yako, lakini wewe ni shahidi, kuna nyakati pia niliruhusu sherehe katika nyumba hiyo hiyo. Nimekunyima nini wewe? Kipi sijakupa? Ni kweli kuna wakati niliruhusu uwe na ugonjwa, lakini nilikuponya basi. Nini nimekunyima wewe? Ni kweli nimeruhusu unaugua, tena watu wanasema ni ugonjwa ambao utakuua, lakini hata wewe ni shahidi, kwani umekufa? Nimekunyima nini wewe? Kipi sijafanya kwa ajili yako? Ni kweli nimekunyima gari sijakupa, lakini nimekupa miguu inayotembea isiyochoka. Kipi sijakupa wewe? Niambie, nimekunyima nini wewe? Nimekunyima nini? Hiyo sio hoja. Mwanadamu hakomi katika kuomba kitu kutoka kwa Bwana. Kadiri maisha yanavyozidi ndivyo mahitaji yanavyozidi. Nakiri, huyo ni Mungu anasema, huenda kweli kuna kitu unanililia, kuna kitu uliniomba mwaka 2021, ni kweli sijakupa, japo na wewe ukichunguza katika kina chake kuna vitu pia nimekupa. Lakini swali kubwa mchana wa leo, samahani kidogo, wewe umenipa nini? Kipi wewe ulichonipa? Kipi unaweza ukasimama ukajivuna ya kwamba hichi nilimpa Bwana? Kipi? Maana hata alipoitwa wito wa ujenzi wa kutoa, ulitoa ahadi tuna hujakamilisha. Kipi wewe umenipa? Hata wakati fulani niliona ukiwa unakaribia kupata ajali, lakini nikaepusha ile ajali na wewe ukatoka mzima, gari yenyewe imeumia, lakini wewe peke yako uliyotoka. Haya, mimi nimekuepusha na ajali. Tutulie kidogo, tukuulize swali na wewe. Wewe umenipa nini? Nachoambulia kwako ni madebe unayopiga kama umeingia mwaka mpya. Nachoambulia kwako ni kuona umenunua suti mpya kwa ajili ya mwaka mpya. Nachokiona kwako ni kwamba umenunua meza mpya kwa ajili ya chakula chako tena. Nachoshangaa ni kwamba kuna vitu unafanya tena kwa ajili yako. Eti umeongeza gari. Au umenipa nini? Nini? Nini umenipa katika maisha yako? Nimemwomba Bwana katika mwaka 2022 anisaidie kila siku inayoamka katika siku Mungu atakayonijalia, nimwambie Mungu, kwani wewe leo unataka nini kutoka kwangu? Nikupe. Na wewe ucheke Mungu kwamba una mtoto duniani. Bila shaka hata Mungu leo unacheka kwamba nahubiri kwa ajili yako, jina lako na litukuzwe. Samahani kidogo, wewe umempa nini? Njoni basi tusujudu, tuabudu, tupige magoti mbele zake yeye aliyetuumba. Tumtolee yeye kile ambacho twaweza kusema ni sadaka, ni agano, ni kumbukumbu, ni alama ya kwamba tarehe ile alipotuvusha tulimwabudu Mungu. Ile siku ya kwanza ya juma tulimwabudu Mungu. Ile siku ya Sabato ya kwanza tulimwabudu Mungu. Na ngoja niwaambie, msingi unaochora leo ndio mwenendo utakaokuwa nao katika mwaka mzima.
Na kutia moyo katika jina la Yesu. Kwa kuwa umeamua kuanza na Bwana, tembea na Bwana.